Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkizifuatilia darsa zetu za USUULUL-FIQHI, leo ni siku nyingine ya mwendelezo wa darsa ya USUULUL-FIQHI katika kitabu chetu Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul. Somo letu la leo aziyadatu ala nassi, tutasoma nyongeza juu ya nasu. Nasu inaweza ikawa ni nasul kitab kutoka kwenye Qur'ani au ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutazame kitu kinachoitwa aziyadatu ala nassi, nyongeza juu ya nasu. Aziyadatu ala nassi thalathatu aqsam, nyongeza juu ya nasu iko katika mafungu matatu. Hii yanayo mafungu hayo: al-awwalu, fungu la kwanza, an la tataallaqu ziyadatu bilmazidi alayhi, ni ile ziada kutokufungamana na mazidu alayhi, ni ziada kutokufungamana na kile kilichoongezwa. Wakatoa mfano wakasema, kaziadati ijabi saumi, kama vile ziada ya kuwajibishwa kwa saumu, baada ijabi salati, baada ya kuwajibishwa kwa swala. Fahadha laisa binaskhin, hii huwezi ukaiita naskhu, hii siyo naskhu ijma'an, tena kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Yani baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwajibisha sala kisha ikaja kuwajibishwa saumu, jambo hili we huwezi ukaliweka katika fungu la naskhu kwa sababu hakuna kilichobadilika. Swala iko vile vile na saumu ilipokuja kuwajibishwa ikawa ni jambo lenye kujitegemea. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yaliyotokea hapa. Sasa wanawazuoni wanatuambia fahadha laisa binaskhi, hii huwezi kuiita naskhu, sio naskhi hii, ijma'an, kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Lianna hukma almazid alayhi, kwa kuwa hukumu ya mazid alayhi lam yartafi, haikuondoka, walam yataghayyar, wala haikubadilika. Yani hukumu ya kile ambacho kimeongezewa juu yake haijaondoka na wala haijabadilika. Hukumu ya swala iko pale pale, na badala yake tu kukaongezeka kitu kingine ambacho ni swaumu. Hilo fungu la kwanza. Athani, fungu la pili, antataallaka ziyadatu bilmazidi alayhi, ni ziada kufungamana na mazid alayhi, na kile kilichoongezwa juu yake. Duna an takuna shartan fihi, pasina kuwa ni sharti ndani yake. Wakatoa mfano kaziadati taghribi, kama vile nyongeza ya kumuhamisha mzinifu, ala aljaldi fil haddi, juu ya kumpiga bakora katika adhabu ya kusimamisha hadi, min zina albikr, kutokana na zinaa ya mtu ambaye ni kigori. Sasa hii kumuhamisha, hii ni ziada hii, lakini adhabu iliyokuwepo mwanzo ni kumpiga bakora 100. Sasa baadaye kukaja ziada ya kumuhamisha. Fa inna taghriba, hakika kule kumuhamisha mzinifu katika ule mji, laisa shartan fil jaldi, sio sharti katika kupiga bakora. Falau julida, basi lau atapigwa bakora huyo mzinifu, walam yughrabu, na ikawa hakuhamishwa, la yajibu istinafu aljaldi, Haitokuwa wajibu kuanza upya kumpiga tena. Yaani kapigwa ikawa hakuhamishwa, sasa huwezi tena kumpiga upya. Kwa hiyo ni vitu viwili utaona tofauti. Kwa hiyo tunasema kitu kama hiki ni ziada kufungamana na mazida alaihi bila kuwa ile ziada ni sharti ndani yake. Wakad ikhtalafa alulamau fi hadha, na kwa hakika wamehtilafiana wanawachuoni katika hili. Fadhahaba Abu Hanifa, akenda Abu Hanifa ila annahu naskhun, katika kusema kuwa ziada ya namna hiyo ni naskhu. Hii ni kauli ya Abu Hanifa. Fala yathbutu illa idha kana fi quwwati almansukhu, haithibiti isipokuwa itakapokuwa katika nguvu ya mansukhu. Wahtaja, na akasimamisha hoja Abu Hanifa bi anna aljalda, kwamba kule kupiga bakora kumpiga mzinifu, kana huwa alhaddu kamilan, ilikuwa ni adhabu kamili. Wa baada ziyadati tagharibi, na baada ya nyongeza ya kumuhamisha huyo mzinifu kwenye ule mji alofanyia zinaa, ilipojitokeza hiyo nyongeza, lam yabqa haddan kamila, ikawa haikubakia adhabu kamili. Kwa hiyo ukimpiga bila kumuhamisha, hiyo sio adhabu kamili, inakuwa adhabu kamili pale utakapompiga na kumuhamisha. Kwa hiyo Abu Hanifa anasema bi anna aljalda, kwamba kile kitendo cha kumpiga bakora 100 mzinifu, kana huwa alhaddu kamilan, ilikuwa ni adhabu kamili hapo mwanzo. Wa baada ziyadati tagharibi, na baada ya kuongezwa lile suala la kumuhamisha huyo mzinifu kwenye mji alofanyia zinaa, lam yabqa haddan kamila, ikawa sasa haikubakia adhabu kamili. Bal sara juz'an lilhaddi, bali ikawa kule kumpiga bakora ni sehemu ya adhabu tu. Fataghayyara alhukmu, basi hukumu ikawa imebadilika. Wa hadha huwa naskhu, na hii ndiyo naskhi, kule kubadilika kwa hukumu ndio naskhu yenyewe. Hii ni kauli ya Abu Hanifa. Wa dhahaba aljumhur, na wakenda jamhuri ya wanawachuoni, ila anna hadha laysa binaskhin, katika kauli inayosema kwamba hii siyo naskhi. Wahtajju, na wakasimamisha hoja bi anna naskha, kwamba naskhu huwa rafu hukmi alkhitabi, nako ni kuondosha hukumu ya khitabu. Wa hukmu aljaldi huna, na hukumu ya kumpiga bakora mzinifu hapa, lam yurfa, haijaondoshwa, iko pale pale. Idh huwa wujida bihi, isipokuwa imewajibishwa hiyo hukumu ya kumpiga bakora. Wa ijzauhu an nafsihi, na ikawekwa sehemu nyingine kutokana na nafsi yake, imewajibishwa. Wa ijzauhu, pamoja na kuwajibishwa na kuifanya kuwa ni sehemu ya adhabu, an nafsihi yenyewe imewajibishwa na kufanywa kuwa ni sehemu ya adhabu yenyewe. Wa huwa baqi, nayo ni yenye kubakia. Wa innama ndhamma ilayhi shay'un akhar, na hakika si vinginevyo kilichojichanganya kwenye hiyo adhabu kimejichanganya kitu kingine. Fa ashbaha al-amra bisiyami ba'da al-amri bisalati, basi jambo likafanana na kadhia ya saumu ambayo iliwajibishwa baada ya amri ya swala. Yani kama ambavyo ilipowajibishwa swala kisha baada ya hapo kukawajibishwa saumu, ndivyo ilivyo. Mzinifu apigwe bakora 100, kisha baada ya hapo likaja jambo jingine la kuhamishwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa naskhu, na hii ndiyo kauli ya jumhurul ulama. Fungu la tatu, antataallaka ziyadatu bilmazid alayhi, ni ile ziada kufungamana na mazid alayhi, watakunu shartan fihi, na inakuwa ni sharti ndani yake. Wakatoa mfano wakasema, kaziadati niyati fi tahara, kama vile ziada ya nia katika tahara. Ilipowajibishwa tahara, baadaye kukaja nyongeza ya nia. Fadhahaba alhanafiya, wakenda wafuasi wa Abu Hanifa, wa baadhi Shafiiya, na baadhi ya wafuasi wa Imamu Shafii, Ila annaha, katika kusema kuwa ziada ya namna hiyo naskhu, ni naskhi. Muhtajina, wakisimamisha hoja bi anna hukma almazida alayhi, ya kwamba hukumu ya mazida alayhi minal ajzai wahdahu, ni katika sehemu peke yake. Qad irtafaa, nayo sehemu hiyo imeondoka. Kwa sababu nini? Tahara peke yake imekuwa haijitoshelezi. Kwa hiyo wafuasi wa Abu Hanifa na wafuasi wa Imam Shafi'i wanasema kwamba hiyo ziada ya nia katika tahara ni nasxu. Wanasimamisha hoja kwamba hukumu ya mazidi alaihi min alajzai wahdahu, huko mwanzo ilikuwa ni sehemu peke yake inayojitegemea. Qad irtafa, nayo hiyo itakuwa imebadilika baada ya nyongeza ya nia. Wa dhahaba aljumhur, na wakenda jamhuri ya wanawazuoni, ila annahu laysa binaskhi, katika kauli inayosema ya kwamba ziada ya namna hiyo siyo naskhu, lianna naskha, kwa sababu naskhu rafu hukmu alkhitabi, ni kuondosha hukumu ya khitabu bimajmuihi, kwa ujumla wake. Walkhitabu alawwal, na khitabu ya kwanza ambayo ni tahara, iktadha alwujubu, imehukumilia wajibu, walijzau, na imehukumilia sehemu. Walladhi irtafaa huna, na kilichoondoka hapa alijzau faqat, ni sehemu tu. Walwujubu, na wajibu, baki bihalihi, umebaki katika hali yake ile ile. Falaisa binaskhi, basi haiwezi kuwa naskhu hiyo. Bal huwa karafi almafhumi, bali inahesabika ni kama vile kuyaondosha mafuhumu fulani, wa takhsisu alumumi, na kukhasisi ule uumumi. Wa kullu minhuma, na kila kimoja miongoni mwa hivyo viwili, la yusamma naskhan, haviwezi kuitwa kuwa ni naskhu. Sasa leo tutaishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia katika somo linalofuatia tutaelezea ibtalu sharti al-ibadi au juzu muttasilu biha, kubatilika kwa sharti la ibada au kubatilika kwa sehemu inayoshikamana na ibada hiyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayojifunza, kwani yeye almuwaffiqu lissawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.